Morocco, nchi yenye mandhari ya kuvutia kuanzia pwani yake hadi majengo na viungo vyake, bila kusahau utamaduni wake wa chai.
Ni wiki mbili sasa tangu nipo hapa nchini Morocco na nimekuwa nikitafuta ni wapi nitakwenda ili nipate kupumzika, na wengi wamekuwa wakiniambia jaribu tiba ya moto. Tiba ya moto najua inaogofya sana, ndio maana nimekuja hapa kujua ni tiba aina gani.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Shukran.
Nilitaka kujaribu hii tiba ya moto lakini ninaogopa.
مرحبا بك، ولكن راه ما كاينش علاش تخاف، لا تخاف.
Karibu, usiwe na hofu yoyote.
Shukran.
مزيان مزيان بعد هكذا relax.
Itakuwa shwari kabisa. Utahisi kupumzika kabisa.
تفضل.
Shukran.
Tiba ya kutumia moto au maarufu hapa kama hijama siyo jambo la kawaida katika mataifa mengi Afrika, ila ukisafiri maeneo ya Asia na kusini mwa Ulaya utakuta wameizoea. Hii ni tiba ya kiasili kutoka nchini Uchina inayosaidia kutibu maumivu ya misuli, maumivu ya bisi, kuvimbiwa tumbo, uchovu na maumivu mengine mengi. Lakini kama vile matibabu mengine, kwanza nilifanyiwa uchunguzi wa afya yangu.
وسنك ووزنك
Pamoja na kimo chako, nitakupima uzito wako, nitachunguza miguu yako. Iwapo kuna matatizo yoyote ya moyo au damu, ni muhimu kwanza kuyashughulikia hilo kabla ya kuanza tiba ya moto.
قبل المباشرة في العمل.
Baada ya kufanyiwa uchunguzi, niliambiwa afya yangu iko sawa kuendelea na aina hii ya hijama. Kumbuka, hijama ya moto ni lazima ifanywe na wataalamu waliobobea wenye uzoefu mkubwa na chini ya usimamizi wa mtu aliye na mafunzo ya kimatibabu.
Na hapa ndipo tutafanyia hijama yenyewe ambayo kila kitu kimeshaandaliwa, daktari tayari ameandaa kila kitu, na bila shaka japo nina hofu kidogo, lakini kidogo natamani tena nione itakuwa vipi.
Usidanganywe na tabasamu hii, nilikuwa na woga mkubwa hapo mwanzo. Hijama hii ya moto inajumuisha mbinu tofauti za tiba asilia. Kwanza, mwili wa mteja unalainishwa kwa kukandwa kwa mafuta mengi, huku mtaalamu akijaribu kusoma zaidi juu ya afya ya damu yako kupitia hijama ya vikombe ambayo inaweza kumweleza juu ya viwango vya sumu mwilini au ukosefu wa virutubishi.
لديك مشكل في هذا الجانب تستخدم.
Unaonekana kuwa na tatizo katika bega lako la kushoto. Bega hili ni kubwa kuliko hili lingine. Hilo ni la kwanza.
وعنده مشكل.
Pili, naona pia kuna mushkil katika mguu wako. Mguu mmoja ni mfupi kidogo kuliko mwingine.
المشكل في هذه.
Kisha tunaanza tiba. Nishawahi kufanyiwa hijama ya vikombe mara kadhaa. Inasaidia sana kulainisha ngozi yako, kupunguza machovu mwilini na damu kusambaa kwa urahisi mwilini. Lakini safari hii wasiwasi wangu wote ulikuwa katika kile kijacho hapo mbele, moto wenyewe.
بالنسبة للخطوات ديال
Inajulikana kama tauli ya moto kwa sababu mwanzo kabisa tunatumia matauli mengi kisha mafuta mbalimbali. Tunamfunika mteja na matauli ambayo yamerowekwa katika maji ili kumlinda.
المريض من الحريق، ومن بعد
Kisha punde tu anapohisi joto limetosha, tunazima moto wenyewe.
غير كيعطينا الإشارة للمريض أنه راه استجب لهذيك الحرارة.
Iwapo utakosa kufuata hatua zote kwa makini au ikifanywa na mtu asiye na uzoefu na kukosea chochote kidogo tu, unaweza kumchoma mteja wako vibaya sana. Lazima utaratibu wote ufuatwe.
على يد مختص.
Mbali na kufuata utaratibu wa tiba, ni muhimu pia kujua afya ya mgonjwa ikoje mwanzo.
اللي ما عندهم حتى شي مشكل في ذاتهم، هذا يمكن له
Mwanzo, mtu yeyote anaweza kufanyiwa hijama hii hata kama sio mgonjwa, lakini pia inasaidia kutibu kuganda kwa misuli, ugonjwa wa baridi yabisi, matatizo ya viungo, kuingiwa na baridi, diski ya kuteleza na matatizo ya mgongo na sayatika au tatizo la mguu kufanya ganzi upande mmoja.
حتى هما تيعالجوا بهاد الفوطه النارية.
Na hapo ndio tumeimalizia na kuambia hijama ya leo, na naweza kusema kwamba sikusikia chochote kwa upande wa maumivu, hata moto nilikuwa na iko akilini mwangu tu, manake ninaona ule mwanga wa moto katika giza, akilini najiambia mambo mengi, lakini upande wa kuhisi sikuhisi uchungu wa aina yote wala kuungua. Lakini nasema kwamba kule kukandwa kule ndio mimi nilifurahia zaidi, na nadhani kwa sasa nasikia kama mwili wangu wote umetulia. Bado hakuna ushahidi wa kisayansi kuonyesha iwapo hijama hii ya moto inafanya kazi inavyodaiwa. Hata hivyo, mbali na Morocco, nchi zingine za Afrika ambazo zimeanza kukumbatia tiba hii ni pamoja na Misri, Algeria na Tunisia.
واحد، جوج، ثلاثة.